Mjambo watazamaji wetu, siku ya leo tungetaka kuangazia majazi katika riwaya ya Chozi la Heri. Kwa hivyo jina majazi ni mwandishi kuwapa wahusika majina kulingana na tabia zao. Siku ya leo nina mwalimu mwenza namwalika aseme majina,
Bwana Mugambi.
nami Bwana Mwendwa. Kwa hivyo tukiangalia majazi katika riwaya ya Chozi la Heri ukurasa wa 6 tunaona hapa kuna maekari ya mashamba katika eneo la Kisiwa Bora. Tukiangalia Kisiwa Bora pale tunapata ni mahali penye mashamba mazuri. Kwa hivyo Kisiwa Bora ni majazi ya mashamba mazuri.
Pia katika ukurasa wa 146 muhusika Pete aliweza kuzaliwa katika kijiji cha Tokosa. Kutokosa ni kupika chakula kwa kuchemsha tu bila utaratibu maalum wa kutia viungo vyovyote. Hali hii inadhihirisha umaskini au ukata. Mtajwa aliyapitia magumu na ya umaskini, kwani hata watambui wazazi wake kama wazazi, bali wazazi tu. Kwa hivyo jina Tokosa ni kijiji chenye ukata. Umajazi unajitokeza kuashiria kijiji chenye ukata. Mwalimu.
Naam, katika ukurasa wa 9 tunaona mzee Mwimo Msubili kuhamisha wake wake wawili wa mwisho katika msitu wa Heri. Kwa hiyo msitu wa Heri ni majazi kumaanisha msitu wenye fanaka.
Katika ukurasa wa 149 Mzee Fungo alipomwoa Pete akiwa msichana mbichi na kwa kuleta hali ya mfarakano au sintofahamu pale, anaamua kuondoka kwa Mzee Fungo na Mzee Fungo kumwambia basi nenda Mwanakwenda. Jina Mwanakwenda alilomuita Pete ina maana ya kwamba mke ambaye kazi yake ni kwenda tu, basi kuzua hali ya umajazi. Mwalimu.
Naam, ukurasa wa 11 tukiangalia hapa katika eneo ambalo Ridhaa walikuwa wanaishi hapa, tunasema ni eneo ambalo awali liliitwa Kalahari. Kalahari inamaanisha eneo ambalo lilikuwa limekauka, eneo ambalo lilikuwa jangwa. Kwa hivyo kabla hawajaenda pale na kufanya yale ambayo walifanya kulitia eneo lile rotuba, lilikuwa jangwa, ndipo likaitwa Kalahari. Kwa hiyo Kalahari ni majazi.
Katika ukurasa wa 163 tunapata kauli, asante sana Neema kwa utu wako, kitoto hiki kimepata kwao, hapa tutakiita Nasibu, Nasibu Makulata. Mtawa Sizarina anasema. Jina Neema ni mhusika ambaye amepewa jina la kimajazi kumaanisha mafanikio ya mtu kutokana na majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Hakujaliwa mtoto, ila alipanga mtoto aliyekuwa wa manufaa au wa manufaa zaidi katika maisha yake. Pia tunampata Nasibu, kile kitoto kikipatiwa jina Nasibu ambalo ni kimajazi kumaanisha jambo linalotokea bila kutarajiwa au kipenda kwa bahati, basi kinatupwa pipani na kuokolewa na Msamaria mwema ambaye ni Neema. Basi jina hilo linajitokeza kama la kimajazi. Mwalimu.
Asante mwalimu mwenza. Tukiangazia ukurasa wa 13 tunaona ya kwamba matrekta yalikuwa yakitekeleza amri ya bwana mkubwa. Kwa hiyo bwana mkubwa ni jina la kimajazi, manake linaonyesha cheo, nyadhifa alizokuwa nazo.
Ukurasa wa 169 tunampata Mwaliko ambaye ndiye aliyekuwa ameendesha gari siku hiyo. Birthday boy akaambiwa apumzike. Walifika katika hoteli ya Majaliwa saa 6:30 adhuhuri. Mhusika Mwaliko amepewa jina la kimajazi likiwa na maana ya ujumbe wa kumuita mtu kwenye shughuli au sherehe fulani. Anaalikwa kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa Umuheri. Vile vile papo hapo Majaliwa, ile hoteli ya Majaliwa. Majaliwa ni mambo yanayofanyika kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Basi jina la hoteli ile ni la kimajazi kwa sababu katika hoteli hii ndipo familia na mandugu wote wanapopatana baada ya miaka mingi, akiwemo Mwaliko, Dick, Mwangemi, Mwangeka na wengineo wanapatana na basi ni majaliwa Mwenyezi Mungu. Mwalimu,
Na mwalimu, katika riwaya ya Chozi la Heri pia kuna mhusika Ridhaa. Ridhaa ni jina la kimajazi, manake ridhaa inamaanisha kukubali matukio kwa hiari, kwa moyo. Yeye anayakubali yaliyomfika na yaliyopata familia yake. Kwa hivyo anaridhia mambo ambayo yalimpata kama baba na familia yake. Kwa hiyo Ridhaa ni jina la kimajazi.
Pengine mwalimu, katika ukurasa wa 63 pia tunapata familia ya Bwana Kangata iliyokuwa imelowea katika shamba la mwajiri wao Bwana Kiriri, hadi watu wakadhani kuwa ilikuwa miliki yao au hata walikuwa na akraba kindakindaki ya mwajiri wao. Jina Kangata linamaanisha kushikilia jambo mpaka ufanikiwe ulichokitaka. Basi huyu mhusika Kangata amepewa jina la kimajazi kwani alishikilia kuishi kwa tajiri wake hadi watu wakamuona kama yeye ndiye mwajiri, tajiri mwenyewe hasa.
Bila shaka mwajiri wake Kiriri basi akashikilia.
Naam,
Kwa hiyo kule kushikilia ndio ni kung'ata, anang'ata.
kwa mwajiri kung'ata, kung'ata
Kwa hiyo bila shaka kuna majazi mengine ya Shamsi. Shamsi ni jua la asubuhi linalochomoza na kuleta matumaini mapya kwa watu. Hebu tuangalie katika riwaya nzima. Tukiangalia pale tunapata watu ambao wanakufa moyo, watu ambao wanaendelea kupitia magumu, lakini pale Shamsi anawapa watu matumaini na kuwaliwaza kwa kuwatungia nyimbo na mashairi. Kwa hivyo Shamsi ni jua ambalo ni majazi. Ni mtu ambaye amepewa majazi kwa sababu ya utunzi na kuwapa watu matumaini.
na maliwazo kupitia kwa nyimbo zake.
Ndiyo mwalimu.
Naam, kwa kipindi cha leo majina ni mengi wa wasikilizaji ambao yana umajazi ndani yake, lakini nitaomba kwa kipindi cha leo mwalimu tuatilie kikomo pale hadi kipindi kingine.
Asanteni.
Asante.